Bwana, mambo vipi? This is SMB from Safina Travel Agency. So leo katika group letu kulikuwa kuna mjadala kuhusiana na umri wa mtu kusafiri. Kuna baadhi ya watu wakawa wanaona kwamba kuna umri fulani mtu akishafika basi amalizie maisha yake nyumbani na kwamba hana nafasi tena katika hizi nchi za ughaibuni. Unaone, lakini kuna kundi lingine wakawa wanaona hapana bana, kwa nini mtu asitafute nafasi nyingine labda kwa sababu ughaibuni kuna nafasi labda huduma nzuri za afya ambazo zinaweza zikamsaidia huyo mtu pengine kuboresha na kuongeza umri wake kuliko akisema abaki nyumbani. Lakini mtu mwingine anaweza akawa umri umesogea 40, 45 au hata 50, lakini akawa na nguvu ya kuweza kufanya kazi vizuri, kwa hivyo ana nafasi na yeye ya kuja nchi za ughaibuni. Kwa hiyo kulikuwa kuna mjadala somehow katika group leo kuhusiana na hayo mambo mawili. So upande wangu mimi binafsi, experience yangu, kuna mama mmoja nimeongea naye kama wiki moja hivi iliyopita. Yeye yuko zake Marekani na hivi sasa ninavyozungumza ana umri wa miaka 57. Ana umri wa miaka 57 kwa maelezo aliyonipa. Na tangu afike Marekani afanikiwe kupata work permit na kuanza kufanya kazi, ana kama miezi 8 hivi, unaelekea mwaka mmoja, na kwa kweli amefanikiwa kufanya vitu vingi sana nyumbani. Kwa mimi baadaye nikashare experience yangu kwa wale ndugu zetu waliokuwa wanajadiliana pale kwenye group kwamba jamani, umri sio kigezo cha kusema kwamba labda mtu usahau zile ndoto zako za kuja ughaibuni. Hapana, kwa sababu mimi namjua huyu bwana mama, nimezungumza naye kwa kirefu, ana umri mkubwa, imagine 57, pengine akiwa nyumbani Tanzania au Afrika kiujumla, umri huo hana nafasi tena ya kufanya kazi, bali ofisi nyingi akienda kutafuta kazi au sehemu nyingi akienda kutafuta kazi ataambiwa umri wake umeenda. Lakini kwa Marekani mambo yako tofauti, watu wanafanya kazi wengine wakubwa zaidi yake. Sasa kuna huyu jamaa mmoja katika wadau wakubwa katika group letu akashare na yeye experience yake ambayo kwa kweli ningependa ni share na nyie pia. Anaelezea kuhusiana na mama mmoja ambaye aliingia Marekani akiwa na umri wa miaka 65. 65. Audio yake hii hapa, hebu tumsikilize kidogo.
Ya huyo dada mama yake ameingia pale USA akiwa na miaka 65 mwaka 2000 mwaka hiyo 2018. Imekuwaje? Yule mama ambayo ni bibi tuseme, kulikuwa kuna familia moja inaishi Upanga, unaona, alikuwa anafanya kazi pale, ni kama kazi za ndani. Huyo mama kipindi hiko nadhani mama. Kwa vipi? Kwa sababu kipindi anafanya kazi pale, ile familia ilikuwa inaishi USA muda mrefu, anakwenda anaishi pale. Sasa pale ndani kulikuwa kuna mtoto mdogo kama miaka 3 hivi au 4 nadhani. Kwa hiyo mama ndo alikuwa anafanya kazi mle, unaona. Kwa hiyo kulikuwa kuna huyo binti ndo akawa amemlea. Sasa baada ya muda ile familia ikarudi USA. Baada ya kurudi USA, yule kale kabinti ambacho kwa kanalelewa sasa mkubwa sasa kama na miaka 24, 22, sijui 23. Sasa yule binti akaenda kule akawa ameolewa kule nadhani na mzungu ameolewa kule. Kwa yule nani akawa anapiga piga simu, unaona, piga piga simu yule anatafuta mtu kutoka Tanzania, kwani watafute mbinu yoyote, wamtafutie mapepa nini ili aende akalee mtoto, kwa sababu yule alikuwa ni mjamzito yule dada, yani wakati wote anataka kujifungua, kwa anaweka maandalizi kwamba akishajifungua apate mtu kutoka Tanzania, kwa sababu inakuwa ni rahisi kumlipa, tofauti wa kumwajiri pale inakuwa ni unajua sheria za Marekani nini. Sasa yule bibi akamtafuta yule bibi, kumtafuta bibi akamwambia, bwana bibi, za siku sina nini bwana, mimi kwa naomba unitafutie binti yote aje kunisaidia. Sasa yule bibi akamwambia yule dada, kwa nini usinichukue mimi? Sasa yule dada kule akasema, sasa nani bibi, mimi nikuchukue wewe, sasa ushakuwa mtu mzima saizi. Akamwambia mimi nitakuja nitafanya. Kweli kweli, una uhakika eh? Mimi nitakuja kukaa, kwani mimi na ni gani? Mimi sinakuja tu, nakuja nakaa hapo nakaa na watoto na nini. Kweli bwana. Yule akasema basi sawa, kama umeamua. Wakamfanyia michakato unavyojua wewe, madokumenti matakataka kibao. Bibi akaingia ubalozini ile 2018. Sasa kwa sababu ni mtu mzima miaka 65, naona akapata visa kiurahisi. Kwa hiyo bibi mkubwa akabidi aondoke aende kwenye jimbo moja linaitwa nani huko Oregon, nani Portland, ya Portland ya.
Kwa hiyo akawa amefika kule, akawa amekaa na ile familia, akajifungua yule dada, akawa analea pale mtoto, akawa anamlipa hela. Sasa unajua yule bibi alivyokuwa anakaa kule, unajua akawa anakutana na watu tofauti tofauti, bwana, si unalipwa shilingi ngapi? Nadhani alikuwa anampa hela kidogo, kwa sababu mtu mzima alikuwa anampa dola 500 kwa mwezi, kitu kama hiko. Watu wakamwambia, huku kuna kazi watu wanafanya, mbona kuna watu wengine watu wazima huku watu wanafanya kazi, unaona si hivi na hivi. Bibi yule akaingia nani, ikabidi kuna siku akachomoka akatoroka. Yule bibi akatoroka akaenda Seattle, Washington State, akaenda Seattle. Aliwategemea siku walitoka, yeye yule mwanae akawa anasimulia, ilifika usiku akachomoka. Kwa hiyo akashapata watu, akaenda kule kumka asubuhi kumtafuta yule bibi, akampata yule bibi, wewe bwana umeenda wapi? Ikawa ugomvi mkubwa, sisi tumetumia gharama zetu, umetukimbia sijui na nini. Yule bibi bwana baada ya kufanya fanya kazi akawalipa ile hela zao, zile gharama zake zote. Yule bibi yuko kule, yuko Washington State, anafanya kazi ya kulea wazee. Yule bibi yuko kule anafanya hiyo kazi. Sasa hivi yule bibi ana miaka 71 anafanya kazi, kaingia na miaka 65. Sasa hii inakuwaje watu mnasema kwamba mtu akishafikisha miaka 40 hafai kwenda Ulaya? Hiyo mnakosea sana. Ya, kule watu wanaenda mpaka na miaka 70, ni nguvu yako. Kule ni nguvu yako, hakuna limit ya kusema kwamba eti bwana ukishafika miaka fulani hamna kazi. Unafanya kazi yako vizuri, inategemea na wewe nguvu yako iko vipi. Na watu kule wanapiga kazi kuliko hata vijana. Kwa hiyo jamani, msiwe mnakaa tu vitu si mnavipata wapi, mnaongea ongea tu kwamba bwana mtu sijui akiwa afikisha miaka 40 basi yani aendelee kukaa Bongo. Hiyo mnakosea. Ya, kule watu hata umri wa miaka 70, miaka mingapi watu wanafanya kazi. Ya, hamwamini, mtafuteni visa muende kule, mtatoa ushuhuda.
Bwana, mmemsikia jamaa akimwelezea huyo mzee ambaye aliingia Marekani akiwa na miaka 65 na mpaka sasa hivi, nadhani alikuwa anarifaa mwaka fulani hivi, sikumbuki ilikuwa ni mwaka huu 2024 au mwaka juzi 2021 2022, sikumbuki vizuri, lakini alikuwa anasema kwamba alifikia mpaka miaka 71 akiwa Marekani anafanya kazi. Sasa imagine kwamba mtu mzima wa miaka kama hiyo anatoka nyumbani Tanzania anaenda Marekani kuangalia nafasi ya pili ya kutafuta maisha, kutafuta kipato. Pengine anafanya hivyo kwa ajili ya watoto wake, pengine kwa ajili ya wajukuu wake, lakini what I believe his life will never be the same akishaingia pale Unyamwezini Marekani. Kwa hivyo hii iwe inspiration kwa vijana na kwa watu wa rika mbalimbali, kina mama, kina baba, vijana wa kaka kwa wadada ambao walikuwa wana ndoto za kutoka wakadhani labda umri wao umekwisha pita. Hapana, umri bado haujapita. Unaweza kuingia ughaibuni katika umri wowote na ukaweza kufanya yale ambayo unaweza kuyafanya na ukafikia malengo, ukafanikiwa, ukaweza kupata kipato kizuri ambacho kitabadilisha hali fulani hivi nyumbani kwako, ukaweza kuachia familia yako kitu kidogo cha tofauti, hata watoto nao wakajikuta wanaanzia sehemu fulani ambayo sio kama ile ambayo umeanzia wewe. Kwa hiyo nafasi ya kusafiri bado zipo, na fursa bado zipo katika hizi nchi. Muhimu tu jitahidi, usije ukaingia katika hizi nchi kimagendo, kuingia bila visa sahihi au bila ruhusa, kwa sababu ni nchi ambazo ili uingie lazima uwe na visa, sawa? Kwa hivyo lazima ukutane na wataalamu kama sisi Safina Travel Agency, uweze kupata msaada na ushauri wa kitaalamu kuhusiana na kuingia katika hizi nchi. Labda wewe kutokana na umri wako, visa gani itakayokufaa, utaiomba vipi, dokumenti za aina gani ambazo utahitajika kuwa nazo ili uweze kuomba, na hata kuomba pamoja nawe, kukuonesha jinsi ya kuomba na kufanya maombi pia kwa niaba yako, ili kuhakikisha kwamba jambo lako linaenda vizuri sana. Kwa hivyo karibuni sana Safina Travel Agency ili muweze kupata msaada wa kitaalamu kwa ajili ya maombi ya visa za nchi mbalimbali za ughaibuni. Mnaweza kutupata kupitia WhatsApp kwa namba 0752546710, 0752546710 kwa namba ya Tanzania. Lakini kama unahitaji kutafuta